Sema madaktari huwezi kufanya nini?
Siwezi kuzaa.
Huwezi kuzaa.
Ndiyo.
Kwa hiyo wewe ukachukua hatua gani?
Nikachukua hatua ya kuja huku kwa mtumishi kutoka Manyara.
Kutoka wapi? Ukaja hapa.
Ndiyo.
Alafu wewe unakaa kwa mwatano tu hapo, unaanza kusuasua kwa mwatano tu hapo. Alitoka Manyara, alafu ikawaje hapo?
Nikaja kwako ukaniombea, ukaniambia nenda na imani, tarudi utashuhudia mtoto. Mtoto mwenyewe ndio huyo hapa.
Au tumekupa hela useme hayo?
Hapana, hujanipa hela.
Unaapa mbele ya hii madhabahu unachosema ni kweli?
Ni kweli mbele za Mungu.
Ndio maana nataka nikwambie ni msaada wa Mungu peke yake unaweza kukufanya ukavuka ukuta. Ukuta aliokuwekea baada ya mafundisho haya, nenda mbele kwa jina la Yesu aliye hai. Fikiria, ananiletea habari ya daktari. Na mimi madaktari nawapenda kwa sababu ni watu wazuri. Bwana Yesu apewe sifa. Sisi tuna ugomvi na waganga wa kienyeji, lakini madaktari wa hospitali ndio maana kama imani yako ndogo, weka dungo sindano tu, alafu Jumapili uje kanisani na mbinguni utaenda. Lakini kama imani yako ni kubwa, hawatakuona. Hawatakuona, mimi nakwambia. Saint Jema hawatakuona. General hawatakuona. Benjamin hawatakuona. Nasema hawatakuona. Anayetamani kuadimika Benjamin aseme haleluya. Sasa hii ni taarifa ya daktari, sio mchezo. Nikamwambia mama, aliyesema hivi ni Mungu, ni daktari, ni daktari. Ulivyomuona ngozi yake iko kama yangu, ana nywele, ana macho na mapua kama yako, huyo ni mtu. Huyo ni mtu. Yuko aliyeketi kwenye kiti cha enzi, ana uwezo wa kukufanya uende zaidi ya ukuta waliokuwekea. Nikamwambia mama, nenda. Kwa hiyo baba, niende. Nikamwambia nenda. Hivi naongea na mtu hapa? Madaktari walivyoniambia hivi siwezi kuzaa, tukashauriana na mke na mume wangu, tukaenda kuweka kitu sijui hapa. Sijui wanawekaga nini, mimi sijui. Tulienda kuweka kitu, nikamwambia katoe, na vingeonekana ningenyofoa ningetoa mimi hapa. Sijui mnafichaga wapi nyinyi. Akaenda akatoa. Jamani, tutoe mipaka tusitoe. Tung'oe mipaka tusing'oe. Ina mkono kulia, sema kwa jina la Yesu, kila mpaka, kila vitisho, kila mipaka, kila ukuta, sema la, na ung'oa kwa jina la Yesu, na ung'oa kwa jina la Yesu. Ananielewa? Sema haleluya. Kwa hiyo ukaenda
Basi nikaenda nyumbani na imani. Mwaka jana mwezi wa 8 nikakaa, sijarudi tena kwa daktari. Mwaka jana mwezi wa 3, mwaka jana mwezi ulikuwa wa 3 ndio nilikuja hapa nikaondoka Manyara. Wa 4 sikurudi. Wa 4 huo huo nikapata ujauzito.
Ukapata ujauzito.
Ndio. Wa 11 ndio nikajifungua.
Wa 11 ukajifungua salama bila operation.
Nikajifungua salama. Ndio, bila operation, bila
Alafu hospitali huko huko
hapana, nilikuja hapa General.
uliamua kuja kujifungulia huko, wao washitukie tu mtoto, si ndio?
Ndio. Ndio.
Na mtoto amezaliwa vizuri kabisa.
Ndio. Hana shida yoyote.
Unawaambia nini? Maana hapa kuna kina Tomaso wako watatu hapa. Yaani tangu daktari aliwaambia mna nyama puani, kwa hiyo sasa msiwe mnakula chakula sana, mtapaliwa usiku, basi ndo wanateseka, wanakula matango tu. Kuna kina Tomaso watatu hapa na dalili yao utaona tu wanavyotoa macho, ndo hao hao. Unawaambiaje kina Tomaso hapa
Anawaambia wawe na imani na wao Mungu atatenda.
kwamba Mungu anaweza kufanya zaidi ya mipaka waliokuwekea?
Amina. Amina. Mungu anaweza.
Habari njema ni kwamba katika wale kina Tomaso watatu, mmoja tayari amepona, bado wawili. Ninaomba kabla ya Sunday school na nyinyi wawili mpone kwa jina la Yesu. Waliokuambia hutapona, utapona katika jina la Yesu. Waliosema mwaka Sasa mama, nenda ukakae. Kimbia hapa, dakika 1.5 umesharudi. Shida ya moyo au na shida ya ini? Wamekuambia una shida ya ini na madaktari tayari wamethibitisha hilo, na uko katika hofu kubwa. Nataka nikwambie uje hapa. Ndio. Ule mfumo wa ndani wote ule, yani ini, mapafu, figo, hii nataka nikuonyeshe Mungu ambavyo anaweza kuingilia msaada. Maji umetoa wapi? Dukani. Haujachukua ofisini kwangu. Yafungue alafu mpe. Hii imekupa nafasi wewe kuendelea kumwambia Mungu yale mambo ambayo unahitaji yafanyike. Shika maji. Haya ni maji ya kawaida yapewa. Sisi Songea hatuwezi kulima bila mbolea. Mbolea tatu shamba moja, ya kupandia, kukuzia na kila kitu. Dodoma unaweza kulima bila mbolea. Sasa haya maji yametoka dukani. Naona eh? Mama, una shida gani? Hebu msikilize. Kati ya ini, moyo, figo, ana shida gani? Inaisha. Inaisha. Sasa haya maji ya kawaida, hebu kunywa kidogo, maana ni maji yako tu, mtu Rama amekununulia. Na unajua Rama ni shemeji yako, ameoa Mngoni mwenzio, wewe si Mngoni? Shemeji yako. Sasa nipe haya maji mimi niyaingizie nguvu ambayo hii nilitajua ya kwamba uko msaada wa Mungu kwenye hii madhabahu kwa mamlaka ya jina la Yesu. Roho Mtakatifu, uweza wa Mungu, ninaomba neema na nguvu na mamlaka, na kwa kupitia jina la Yesu naigeuza maji haya kuwa damu, na ninayatakasa kwa maji matakatifu sawasawa na Ezekiel, nikiwanyunyizia hayo maji yataondoa uchafu na vinyago. Makarabaseketeriata. Ninayatuma maji yaliyotakaswa na maji yaliyogeuzwa kwa damu ya Yesu kwa mwanamke huyu kwenda kuondoshea mbali mateso yote kwenye mwili wake kwa jina la Yesu. Shika. Sasa sio yale ulionipa, haya yamegeuzwa, hata ushikaji wake shika kwa heshima. Alafu na kuruhusu unywe. Utaona nini kinaingia pamoja na haya maji kwenye maisha yako. Utaona vitu vya ajabu vinakwenda kutokea. Makofi yako kwa Yesu aliye hai. Jamani, ni maji yaliyonunuliwa wapi? Yamenunuliwa wapi? Eti hili linaanza kukaa sawa kwa jina la Yesu. Uzima upokee uzima. Pona, funguka. Efata. Kanisa lote makofi, utukufu kwa Yesu aliye hai. Sasa mgeukie jirani yako, mwambie kama mambo yenyewe ndio hivi, wewe unakwamaga wapi? Kwa nini uteseke wakati msaada wa Mungu